Madhehebu ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu kuwatafuta wanadamu. Yalikuwepo tangu zamani madhehebu, wala hayakuokoa. Yalianzishwa tangu enzi madhehebu, wala hayakusamehe dhambi. Ndiyo maana alikuja Yesu mwenye uwezo wa kusamehe. Ndiyo maana alikuja Yesu mwenye uwezo wa kuokoa. Ndiyo maana alikuja Yesu mwenye uwezo wa kuponya. Ndiyo maana alikuja Yesu mwenye uwezo wa kuinua. Hatuna sababu ya kugombana wale tumwaminio Yesu. Hatuna sababu ya kubaguana wale tuendao mbinguni. Hatuna sababu ya kugombana wale tumwaminio Yesu. Hatuna sababu ya kubaguana wale tumwaminio Yesu.
Yesu alituweka pamoja, alipotununua kwa damu yake. Yesu alituweka pamoja, alipotufia msalabani. Kwa nini sasa tubaguane kwa kigezo cha madhehebu? Kwa nini sasa tugombane sababu ya madhehebu yetu? Tunaokolewa kwa kumwamini Bwana Yesu peke yake, tunasamehewa dhambi zetu na Bwana Yesu peke yake, tunatakaswa uovu wetu kwa kumwamini Bwana Yesu, tunahesabiwa haki na Mungu kwa kumwamini Bwana Yesu. Mbingu tuendayo ni moja, mbingu ya wamwaminio Yesu. Mbingu tuendayo ni moja, mbingu ya wamwaminio Yesu. Kwa nini sasa tubaguane kwa kigezo cha madhehebu? Kwa nini sasa tugombane sababu ya madhehebu yetu?
Maandiko yanasema kwamba kila amwaminie Yesu atapewa uwezo kuwa mwana wa Mungu aliye hai, mrithi wa mbingu pamoja na Yesu, mtu wa miliki ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba kila amwaminie Yesu atapewa uwezo kuwa mwana wa Mungu aliye hai, mrithi wa mbingu pamoja na Yesu,
Tunasamehewa dhambi zetu na Bwana Yesu peke yake. Tunatakaswa uovu wetu kwa kumwamini Bwana Yesu. Tunahesabiwa haki na Mungu kwa kumwamini Bwana Yesu. Tunaokolewa kwa kumwamini Bwana Yesu peke yake. Tunasamehewa dhambi zetu na Bwana Yesu peke yake. Tunatakaswa uovu wetu kwa kumwamini Bwana Yesu. Tunahesabiwa haki na Mungu kwa kumwamini Bwana Yesu. Kwa nini sasa tubaguane kwa kigezo cha madhehebu? Kwa nini sasa tugombane sababu ya madhehebu yetu? Kwa nini sasa tubaguane kwa kigezo cha madhehebu? Kwa nini sasa tugombane?